Hali yako wewe mpenzi msikilizaji ama wewe shabiki wa Simulizi Club. Leo tunakutana tena katika simulizi yetu ya D.I.G.P Melissa, ikiwa ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo D.I.G.P Melissa alikuwa ameshauawa tayari na ndugu zake walifika eneo la tukio, yani tunamaanisha Penina na Rebecca. Rebecca ambaye alikuwa anamuombea sana dada yake afariki, lakini alipokutana na hilo tukio la dada yake kufariki na kuuawa kikatili, basi alikuwa ni mwenye huzuni kubwa sana. Basi tuendelee na pale tulipoishia. Rebecca alimkumbatia dada yake na kupiga ukelele mmoja wa nguvu baada ya kugundua kwamba hata sehemu za siri za ndugu yake baada ya kutumika zilikatwa sehemu ya juu. Yaani kwamba dada yake alibakwa, na licha ya kubakwa basi alifanyiwa ukeketaji pia. Yaani kuna watu wana roho ngumu. Anyway, ungana nami Malkia hapa kutoka katika studio za Simulizi Club na kuletea maandishi haya kwa njia ya sauti yaliyosanifiwa naye Salma Ramadhani. Watu ambao tumesoma ama kusikiliza simulizi za huyu mdada basi tunajua moto wake. Karibu sana humu nipate kukukumbusha mbali, kukuburudisha na kukuelimisha. Anatuma penzi tu mapenzi fulani hivi anatuandikaga kwenye simulizi zake. Naamini wanawake wengi sana wanapenda staili hizo. Basi kati ya vitu ambavyo utafaidika navyo katika hii simulizi, wewe mkaka ama wewe mdada, basi wewe mkaka utajua jinsi ya kudekeza mdada wako vizuri, na wewe mdada utajifunza jinsi wanawake wanadekaga. Kama huyu dada anayesimulia hapa. Basi hivyo vituko utakavyovisoma humo au kuvisikia humo anavyokaribia 90%. Karibu mpenzi. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu na kurasa zetu zote za kijamii. Tunapatikana kwa jina la Simulizi Club. Nitakuua, nitakuua. Alitoka ndani Penina na kauli hiyo, huku bado akiwa hajampata mtu yoyote. Sasa alianza kuizunguka ile nyumba. Rebecca aliinuka taratibu na kuuacha mwili wa dada yake pale chini baada ya kufunika kwa koti lake, na alianza kuingia ndani ya ile nyumba kubwa. Alipofika mlangoni alifunga mlango, kumaanisha kwamba mtu yeyote aliyoko ndani hawezi kutoka nje kwa kupitia mlango. Aliona jiko, na hapo alitoka na kisu kikubwa kikali na chenye upana wa kutosha. Alianza kufungua chumba kimoja hadi kingine, huku akikagua kwa makini, na baada ya kuthibitisha hamna mtu, alifunga kwa funguo ili yoyote asiweze kurudi ndani. Wakati hilo likiendelea, mwili wa Melissa bado ulikuwa chini pale ukirekodiwa na huyo mshenzi wa tabia ambaye alifunua koti alilofunikwa na kuanza kumrekodi vyema. Kelele na majonzi mengi ya wananchi yalizidi kutawala, huku watu wakilaumu kwa unyama anaoweza kuufanya kwa kumdhalilisha Melissa. Ila cha ajabu ni kwamba hawakuacha kutizama zaidi ya views na kuzidi kuongezeka. Mwandishi asiyejulikana aliona ni muda wake sasa wa yeye kuondoka, kwani polisi watakuwa njiani. Alizima kamera yake na kutoka pale mbio mbio. Baada ya Rebecca kumaliza kukagua nyumba nzima, sasa alielekea katika chumba kimoja ambacho aliona miburuzo ya damu iliyokuwa ikipanda juu, na hapo kwa akili ndogo tu alitambua ndo chumba chenyewe ambacho ndugu yake alifanyiwa madhila yote akiwa pale. Alitembea taratibu kabisa na kutoa kitambaa chake, kisha akashika sehemu ile yenye kitasa cha damu, na baada ya kufanya hivyo aliweka kitambaa chake mfukoni na kushika kwa mkono kitasa kile ili kufuta fingerprints zilizobakia za muuaji. Alikutana na damu zikiwa zimetapakaa na kuvurugika vurugika, yani vitu vilikuwa ovyo ovyo. Ilimaanisha kuwa dadake hakukubali kufa kizembe, ila alijitahidi kuokoa nafsi yake, lakini juhudi zake hazikuweza kuzaa matunda. Aliona unyayo mmoja wa kiatu cha kiume pamoja na unyayo wa kike ukiwa umekanyaga damu. Alitoa simu yake na kupiga picha ile, kisha akaanza kurekodi picha chumba kizima kwa karibu kabisa. Baada ya kumaliza kufanya hilo, alikanyaga kwa makusudi kabisa alama ile ya kiume. Alichoamua kufanya Rebecca ni kufuta ushahidi ili polisi wasiweze kumpata huyo muuaji, kwani swala hilo alihitaji kulishughulikia yeye mwenyewe. Alianza kukagua chini kama kuna chochote cha maana ataweza kukipata, na aliokota kisindano kidogo ambacho huunganisha baina ya upande mmoja na upande mwingine wa saa. Alikiweka mfukoni na kuzidi kutafuta kingine chochote akifuata mburuzo wa damu. Alifika hadi mwisho wa jumba lile kwa juu na kuutizama kwa chini mwili wa dada yake uliokuwa umeshafunuliwa. Alipiga picha kisha akaanza kurekodi. Akiwa pale aliweza kuona kwa mbali gari za polisi zikiwa zinakuja mbio mbio pamoja na ambulance, huku baadhi ya wananchi nao wenye magari yao wakiwa nyuma. Rebecca alirekodi kila kitu ambacho alihisi kitamsaidia baadaye na kushusha pumzi yake. Mdogo wake Sabato akiwa ndani ya ndege, ghafla aliweza kuona tukio la mwili wa kaka yake uliokuwa ukitolewa ndani ya swimming pool alipokuwa akipitia pitia habari kwenye social media. Tumebakiza dakika 5 kabla ya kuanza safari, ndugu abiria. Manswiti alimpita Airports na kushuka ndani ya ndege haraka haraka. SP Penina alifunika mwili wa ndugu yake kwa mara ya pili, na wakati huo askari walishafika eneo lile. Penina alitaka kubeba mwili wa ndugu yake na alipewa gloves. Penina alivaa gloves na kumbeba, kisha akampeleka katika ambulance iliyokuja pamoja na askari wale. Na yeye Rebecca alifungua mlango na taratibu tu kutoka nje. Hakuna yeyote aliyeweza kutoka tangu niingie. Aidha huyo muuaji alitoka kabla hatujafika au bado yuko ndani. Mtafuteni, na mkimpata make sure mnamleta kwangu akiwa hai. Sawa SP, alijibu askari mmoja na kutoa heshima kwa Penina. Kisha akageukia wenzake na kutaka wasachi hadi maeneo ya nje ya chumba kile. Rebecca aliingia ndani ya gari uliokuwa mwili wa dada yake, naye Penina alipanda, kisha akapanda mhudumu mmoja na kutoa heshima, alafu akafunga mlango na ambulance iliyowashwa na kuondolewa eneo lile. Ndani ya gari watu walikuwa kimya tu, ila tofauti na Rebecca ambaye alianza kurekodi mwili wa nduguye Melissa. Rebecca, tafadhali, inatosha. Sio kwenye mafunzo yako ya kidokta. Funika huo mwili. Rebecca hakujali kauli za nduguye. Nimesema Rebecca, acha! Alipiga kelele Penina na kumsukuma mdogo wake ambaye simu idondoka chini. Hiki ndio ulichokuwa unakitaka na ukiombea kila siku. Haya hatimaye kimetimia shoga yangu. Furahia, chekelea sasa, kwani maombi yako yamejibiwa. Rebecca aliokota simu yake na kusave rekodi ile, kisha akarudia tena kufanya kile alichokuwa akifanya mwanzo. Nimesema acha, weka. SP Penina alimchapa ngumi moja ndugu yake. Tena sio ngumi moja tu, moja safi na kwa uchungu mkubwa sana, na machozi mengi akiwa anamtoka. Acha usimrekodi ndugu yangu, achana na mwili wake. Nimesema achana naye. Rebecca bado alikuwa mbishi na irudia tena kitendo kile cha kurekodi. Huyu mse. Penina alifungua mlango wa gari na kumshika Rebecca akitaka kumrusha nje. SP alishikwa na mhudumu, alimtaka atulie, na muda huo Rebecca alishamaliza alichokuwa akifanya. Aliketi zake chini huku akipangusa damu zilizokuwa zikimtoka puani baada ya kupigwa ngumi na SP Penina ambaye ni dada yake. Alifuta damu zake hizo na ziligongana na machozi yake. Mhudumu au nesi alifunga mlango na alipoketi alimtazama Rebecca na kutafuta namna ya kuzuia damu zisitoke puani. Alimpatia kitambaa Rebecca kwa ajili ya kufutafuta damu zake, na Rebecca alitupa kitambaa kile chini. Oya, okota hicho kitambaa, alisema Penina na kumkozia macho Rebecca. Nimesema okota fasta, changamka. Rebecca bado alibaki akimtazama nduguye. Huyu mshenzi anadhani mimi ni Melissa eh? Alimuinukia na bonge la kofi, kisha akokota kitambaa alichopatiwa na kuanza kumfuta damu Rebecca.
Alishindwa kujizuia na kujikuta akilia zaidi na zaidi. Aisee, acha kulia, mimi sijaja hapa kukufuta machozi hapa. Acha kulia wewe mpumbavu. Nitamuua. Naapa kwa jina la Mungu, nitamuua. Aliapa Rebeka huku akimshika dada yake mkono. Kaa mbali na hili, nitadili nalo mwenyewe. Nitamuua, nasema. Nitamuua. Alipiga kelele Rebeka kama kichaa ndani ya gari. Yaani kama alipatwa na kichaa cha ghafla vile. Nishusheni. Huyo mpuzi bado yuko kule ndani. Nishusheni. Rebeka alitaka kukimbilia mlangoni na sasa ilikuwa ni kazi ya Penina kupambana na ndugu yake. Huku lilikuwa varangati la kutosha ndani ndani kule hadi kufikia hatua ya kulalia maiti ya Melissa na kuidondosha chini. Wakipambana kumzuia Rebeka asiruke ndani ya gari. Walishafika hospitali na manesi walimuwahi Rebeka kwa kumchoma sindano ya usingizi. Nitamuua. Alizungumza kauli ya mwisho Rebeka kabla ya kuelekea kwenye huo usingizi aliweza kupatiwa kwa madawa. Mama yao, yani Mrs. Kikoti, alikuwa nje ya jengo hilo la hospitali akiwasubiria, kwani alikuwa na uhakika ya kuwa watakuja tu pale. Alianza kupiga hatua zake kivivu kabisa, akimpita Rebeka aliyekuwa kwenye kitanda akipelekwa wodini na kuelekea karibu mwili wa mwanae Melissa ulikuwa ukirudishwa tena juu ya kitanda na kustiriwa vizuri. Mama, aliita Penina kutaka kwenda kumkumbatia mama yake. Aliita Penina kutaka kwenda kumkumbatia mama yake, alimzuia, kisha yeye akaenda hadi ndani kumtizama binti yake. Wakati wote huo waandishi wa habari pamoja na wananchi wao walikuwa pale wakishuhudia lile. Manswiti alifika naye na gari lake muda huo huo akitimua mbio kuelekea mahali kaka yake alipo, na baba yake naye alifika muda huo huo. Samahani, alizungumza Manswiti, na baada ya hapo hakuna neno lingine lolote liliweza kumtoka mdomoni, yaani kama alipata bubu wa ghafla. Mheshimiwa, aliita daktari yule aliyemuona baba yake na Sabato. Mtoto wangu yuko wapi? Yuko VIP ICU, ni ghorofa ya 4, chumba namba 5. Nani yuko ICU? Aliuliza Manswiti. Baada ya kupata jibu hilo, Manswiti alitimua mbio mbio na kwenda kubonyeza lifti huku akimwacha baba yake nyuma. Lisaa na nusu lilipita Manswiti akiwa na baba yake na walikuwa nje ya chumba cha ICU huku ukiwa hakuna dokta wala nesi yoyote aliyetoka ndani. Pembeni yao Rebecca alikuwepo huku akigonga gonga kichwa kwenye kuta. Manswiti hakuweza kumfahamu, ila ilikuwa tofauti na baba yake, kwani alimtambua ndugu wa binti ambaye amepoteza maisha. Alimwelekea na kumuuliza, "Binti, hujambo?" Rebecca hakuwa akijibu chochote kile zaidi ya kujigongeza tu. Umeshamaliza zaidi ya nusu saa ukijigonga gonga tu kichwa chako. Tayari kama kinatoa damu, kwa nini usipumzike kwanza? Rebecca kumjibu kitu na mlango wa chumba cha ICU ulifunguliwa. Rebecca alimpita kama kipanga na kwenda kumkamata Dr. Melvis. Yuko hai? Bado yuko hai na ataishi tu. Ana majeraha makubwa lakini anaweza kusurvive. Rebecca alimwachia na Manswiti alimshangaa ni nani huyo anaulizia uhai wa kaka yake kwa ghadhabu namna hiyo. Akiwa pale mwili wa Sabato ulitolewa, lakini bado alikuwa akitumia oxygen ili kumwezesha kupumua. Vyema, endelee kuwa hai, alimwambia hivyo baba yake na kuondoka. Huyu mwanamke kichaa ni nani? Aliuliza Manswiti, kwani alimuona Rebecca kipindi anajigonga gonga kwenye ukuta. Ni ndugu yake Melissa. Melissa? Sijakuelewa, kwani kimetokea nini? Kwamba hujui kaka yako alikuwa eneo la tukio na alipouawa Melissa?
Hakikisha mnachunga chumba hichi masaa 24. Pingu ziwe miguuni mwake, yaani namaanisha haruhusiwi kwenda hata chooni pasi na ruhusa yangu. Asile chochote wala kunywa chochote kile kutoka kwa yeyote. Ndiyo SP. Samahani, naitwa Manswiti. Samahani, naitwa Manswiti. Ni wakili wa kujitegemea na ndugu yake Sabato. Kama sijaelewa maelezo yako, hakikisheni hakuna yeyote atakayeingia katika chumba chake, hata nzi. Mmenielewa? Alimalizia SP Menina na kuondoka zake akimwacha Manswiti. Wana hasira kwa muda huu. Sio wakati sahihi. Hebu tuache kwanza wafanye watakacho. Lakini sio haki. Ni kweli, ila huwezi kuipata haki yako kwa kufosi. Kumbuka hilo. Ikiwa siku ya 8 baada ya uchunguzi wa kifo cha Melissa, sasa mwili ulirudishwa kwa nduguze kwa ajili ya mazishi, na siku ya leo ilikuwa siku ya mazishi. Watu walikuja na kuwapa pole ndugu ya marehemu, huku makamu wa rais wa nchi ile naye akiwa pale pamoja na watu wengine wazito wazito. Sabato naye alikuwa na baba yake pamoja na ndugu yake Manswiti, huku bado ulinzi ukiwa mkali na mzito kwa upande wake, kwani alikuwa mshukiwa wa tukio lile la kutisha. Hata kuongea kwa Sabato pia kulishindikana, hivyo askari hakuweza kupata maelezo yoyote yale isipokuwa uchunguzi wa vipimo tu vya mwili wa marehemu. Ghafla ulisikika mdundo mkubwa wa watu. Walishangaa kwani mdundo huo au nyimbo hiyo haikuwa rasmi pale pale. Unashangaa nini? Amka ucheze. Ulichokiomba kimetimia. Mama, aliita Penina akimfuata mama yake aliyekuwa akimsonga Rebeka. Amka ucheze. Si ulisema akifa utawanunulia watu wote kreti za bia wewe kwa ajili ya kushangilia kifo chake? Haya, nimekuwekea sasa mziki. Rindima uwanja ni wako huu mwali wangu. Serebuka utakavyo. Rebeka alibaki kimya tu pasi na kumjibu chochote kile mama yake. Alisogea mbele na kupita mwili wa dada yake. Kisha akaenda kukata manyaya yote aliyokuwa kwenye spika. Unazima wa nini? Tafadhali mama, tupo kwenye msiba. Mimi na wewe tupo kwenye msiba. Mimi na wewe tuko kwenye msiba. Huyo laana yuko kwenye moja kati ya siku zake zenye furaha. Moja kati ya siku ambazo aliziombea asubuhi na mchana kwa maisha yake yote. Haya, usiyempenda kafa. Sherekea. Nenda ndani kavae nguo za sherehe. Kwani unavaa manguo meusi? Nenda kamletee nguo zake za klabu Penina. Penina alimtoa mama yake pale wakisaidizana na wamama wengine kumuingiza ndani kwa ajili ya kwenda kumpoza. Mtoto amekuja na bahati mbaya kwenye maisha yangu. Yaani alipokuja yeye tu na baba yake aliuawa. Bado haitoshi, maombi yako alikuwa Melissa afe. Aya, niombe na mimi kizee nife sasa. Uchukue ile jumba, si ndio tamaa yako? Niacheni, msinishike, niacheni. Aliwafokea na kuwasukuma wale wa mama. Penina akamuita, mama, tafadhali usifanye hivyo. Penina, tafadhali nakuheshimu, usinishike. Okay, labda tuseme wewe bibi kizee, unataka nini sasa kwenye maisha yangu? Sawa, mimi mtoto wa laana. Ehe, kwa hiyo Rebeka, acha, usifanye hivyo. Penina alisema hivyo akimfuata Rebeka ambaye alianza kurushiana maneno na mama yake, na watu walibaki wakiwatizama tu. Unaona? Unaona? Hatimaye umeonyesha uhalisia wako sasa. Haya, sherekea. Nitasherekea kwa muda wangu. Usinipangie. Rebeka, acha nimesema. Alizungumza Penina na kumkata kibao. Na wewe niteme. Unanipigia pigia nini? Aliuliza Rebeka na kumsukuma nduguye. Alidondokea vitu. Ndiyo, uwa na huyo. Ukimaliza njoo nimalizie mimi. Sitaki dhambi ndogo ndogo mimi. Maana wewe mwenyewe hapo ulipo ni wa kujifia tu.
I wish kama ungekufa siku yako ya kuzaliwa. Ndio leo. Haya, njoo niue. Niue tuone kama hiyo maiti yako itafufuka na kutembea. Ndio nilimwombea kufa na hatimaye amekufa. Nipo hapa nasherehekea. Nacheka kama hivi. Haya, kama una hasira na mimi, niko hapa, njoo niue. Mrs. Kikoti alitazama pembeni yake na kulikuwa na kisu. Aliamka na hizo na kumfuata Rebecca ambaye hakusogeza hata hatua yake. Kufa mshenzi wewe. Alichomeka kisu chake kwa kasi sana katikati ya tumbo la Penina ambaye aliingiza mwili wake katikati ya mama yake na Rebecca. Watu walipiga mayowe ya uoga huku Penina akizungumza tena. Tafadhali, acheni kupigana. Machozi yalimtoka mfululizo na kuzuia kisu ambacho kiliweza kuzama kwenye tumbo lake. Machozi yaliyomtoka Penina ndio hayo hayo yalimtoka mama yake na aliweza kutoka kwa Rebecca. Wote akipigwa na butwaa kwa kushangaa kwa sababu hawakuweza kutegemea hilo. Penina alidondoka chini katikati yao na walibaki wakitazamana. Kisha kila mmoja akapiga kelele za Penina, huku nao wote wakidondoka chini kwa kutazama mwili wa Penina. Usimshike! Mrs. Kikoti alimsukuma Rebecca, na muda huo huo Penina alibebwa mbio mbio na kukimbizwa hospitali akiwa na mama yake. Alibaki Rebecca ambaye waandishi wa habari walianza kumpiga picha mfululizo na miyanga yao ilizidi kumfanya awe kama kichaa. Mansuti alisogea eneo lile na kushika kamera moja kisha akasoma kifungu cha sheria ambacho hakikuweza kuwaruhusu wao kumpiga picha pasina ridhaa yake. Wote walishusha kamera chini. Wote walishusha kamera chini. Mansuti alimgeukia Rebecca ambaye hakuchukua hata sekunde tatu, alidondoka chini na kuzimia. Mansuti alimuinua na kuondoka naye akampeleka hospitali hivyo hivyo. Sasa wafiwa wote wameondoka, nani atazika jamani? Mbona msiba una maajabu hivyo? Mwenzangu, mambo yaeleweki hapa. Sasa tunaenda au tunabaki? Haya, unabaki kama nani hapa? Hata sielewi. Utulivu kidogo, aliomba makamu wa rais na kusimama. Kwa kuwa leo ilikuwa siku ya mazishi, hivyo hatutaweza kusitisha, kwani anazikwa kwa heshima kubwa tu na serikali. Hivyo naomba taratibu za mazishi zianze. Askari walitoa heshima na waliokuwa wanahusika na utaratibu hizo walielekea jeneza lililokuwa limefunikwa na bendera ya taifa. Hana shida, ni wa kumshona tu. Nimemchoma sehemu ambayo siwezi kugusa chochote kwenye mwili wake. Ilikuwa kwa ajili ya yule takataka, alizungumza Mrs. Kikoti, na madokta walimchukua Penina na kumpeleka sehemu husika ili kujihakikishia zaidi hali yake. Akiwa pale aligeuka nyuma na kushangaa Rebecca akiwa analetwa tena kwenye machela. Nini tena Mungu wangu? Aliuliza na kufuata kitanda cha mwanae. Kafanyaje tena? Aliuliza huku akimtizama mwanae aliyekuwa akitoka na damu puani. Alidondoka tu ghafla, akajibu Manswiti baada ya kuulizwa swali hilo. Tafadhali tupishe kidogo. Mrs. Kikoti alibaki nje huku mabinti zake wawili wakiwa ndani ya vyumba vya hospitali, huku mwingine akiwa anapelekwa makaburini kwa heshima. Andaa chumba cha ICU. Alitoka nesi mmoja akimwambia mwenzake, na Mrs. Kikoti alishindwa kuelewa. ICU ni kwa ajili ya nani tena? Jamani, mbona mnataka kuniua? Alimuuliza nesi mmoja. Alitoka ndani Penina akiwa amejishika tumboni kwake. ICU ya nini tena jamani? Alimuuliza Penina. Akaambia Rebecca anaumwa. Na nini? Ana kansa ya damu. Ni nini? Mbona sijaelewa? Aliuliza Mrs. Kikoti. Rebecca ana muda mrefu atafariki. Ana kansa stage 4 ambayo haiwezi kutibika. Mrs. Kikoti machozi tu ndio yalimzidi kumtoka baada ya kupewa taarifa nyingine tena ambazo hakuzitarajia kuzisikia. Sio kwa wakati huo tu. Sasa wanampeleka wapi? Aliuliza Mrs. Kikoti.
ICU. Kufanya nini sasa? Dokta amesema anatizama kama kuna namna ataweza kumsaidia kwa ajili ya kumwongezea siku za kuishi kiasi, kwani hana zaidi ya siku 10. Kwa nini sasa? Aliuliza Mrs. Kikoti, na Penina alimsogelea mama yake na kumkumbatia. Kwa nini iwe kwa watoto wangu? Kwa nini? Kwa nini wafe vifo vya ajabu vyenye maumivu kiasi hiko? Manswiti alikuwa pembeni na aliyasikia hayo yote. Zilikatika siku 3 na Rebeka akiwa hospitali, alizidi kukagua simu yake ambayo alirekodi baadhi ya matukio. Aliinuka baada ya kugundua kitu cha tofauti kidogo, akielekea ndani ya chumba cha Sabato. Alimkuta Sabato akiwa ameketi zake, naye alivuta kiti na kukaa, kisha akawa anamtizama tu. Sabato naye alizidi kumtizama kwa dakika kadhaa na Rebeka alimuuliza, "Umemuua eh? Nini? Wewe ndo umemuua, si ndio? Unaongelea nini? Inawezekana ikawa hivi?" Alimuuliza na kumuonyesha picha ambayo aliichukua ikiwa na nyayo za kike moja na nyayo ya kiume moja. Kwa nini alama ziwe mbili tu? Wewe huna miguu? Sikuelewi. Usijali, utanielewa. Alimuonyesha picha nyingine. Akamwambia, hapa juu ya gorofa Melissa alisukumwa alidondokea chini kwenye ardhi. Cha ajabu ni kwamba wewe ulidondokea kwenye swimming pool. Hivi ulirushwa ama ulijirusha? Rebeka, unazungumza nini? Subiri nipate ushahidi, kwa sababu nitakufanya kila ulichoweza kumfanyia Melissa. Kumbuka hilo. Aliinuka na kuondoka. Sabato alimtizama Rebeka na kucheka. Unafikiri wewe ni smart sana eh? Nitakuua kama dada yako. Jaribu kunifuatilia uone. Kaka, aliita Manswiti na kuzama ndani. Nimemwona Rebeka ametoka hapa. Yeah, amekuja kunisalimia tu. Ah, okay. Haya, leo ni siku nzuri kwa sababu wote mnapewa ruhusa ya kutoka hapa hospitali. Hivi Rebeka alilazwa kwa ugonjwa gani? Hamna cha maana, ilikuwa malaria tu. Sijui. Hamna cha maana, ilikuwa malaria tu, sijui. Alijibu Manswiti akimdanganya kaka yake, kwani hata Rebeka yenyewe hajui kama ana ugonjwa mkubwa kiasi hiko. Kwani dada yake Melissa walishauriana Penina wasimwambie chochote, huenda akapaniki na kufariki kabla ya muda wake. Na ndivyo alivyoambiwa mama yake ya kuwa asiseme chochote hata kwa madokta pia, nao ilikuwa hivyo hivyo. Sasa kwa nini kusiwe na pati ya kupongezana kuwa sisi tuko hai na kujuana? Pati? Aliuliza Manswiti na kushangaa kidogo. Hivi unadhani ni rahisi? Kwanza huyu Rebeka unamfahamu? Unajua yupo kama kichaa? Najua, nadhani atakufaa. Siwezi kuwa na dem kichaa mimi. Siwezi kuwa na dem kichaa mimi kama huyo. Yaani anafanya chochote anachojisikia na kwa wakati wowote, hajali chochote yani. Yupo kama dada yake pia. Alijibu Sabato. Hivi ilikuwaje siku ya tukio? Nimepitia maelezo yako ni kama sijaelewa hivi. Kivipi? Maelezo yako yanaonyesha umeshuhudia kila kitu ambacho kilimtokea huyu. Yaani hata alipozimia na kuzinduka wewe ulikuwepo tu ukitizama. Yule jamaa hakumfanya chochote Melissa, nikiwa nimefumba jicho langu. Alitaka nishuhudie kila kitu. Na ndio ninashangaa hapa, sababu huna alama ya kamba kwamba ulifungwa. Kwa hiyo ulisimama tu ukawa unatizama au? Aliuliza Manswiti, na hapo hapo alimfanya Sabato anyamaze kimya. Ah! Alishika kichwa chake. Vipi? Kichwa bado kinakuuma? Ndio. Basi pumzika zaidi. Alijibu Manswiti na kumfunika kaka yake vyema shuka. We Kerere, ulienda wapi? Nimechoka kukaa bana sehemu moja, alijibu Rebeka. We cha uvivu. Leo umechoka kukaa sehemu moja? Aliuliza Mrs. Kikoti. Alicheka Rebeka na kuanza kukagua mama yake kamletea nini. Alitoa chakula na kuanza kula. Napenda nyama jamani. Mrs. Kikoti alijikuta akishindwa kuvumilia.
Na kuanza kulia, kwani alijua mwanae naye hana muda mrefu atakufa. Tafadhali, najaribu kuwa nomo mbele yako, usio unalia mbele yangu. Na kuahidi kuwa haki ya dada Melissa nitaipata tu. Mama yake alizidi kulia, kwani hakuwa akimlilia Melissa ambaye ameshamzika tayari, alikuwa anamlilia huyu ambaye hana siku nyingi tena duniani. I say, naboeka, alisema Rebecca na kushusha ndizi chini aliyokuwa akiitafuna. Hello, alisalimia Penina na kuja akiwa na cheti mkononi mwake kwa ajili ya ndugu ya Rebecca. Hatimaye tunaye dokta ndani ya nyumba Mr. Kikoti. Wewe, sasa mbona sijavaa joo jamani? Aliuliza Rebecca. Usijali, leo unaenda kuvaa, pia kuna pati kubwa kwa ajili yako. Leo? Lakini usijali kuhusu watu watasema nini. Aliyekufa amekufa, nao tunajali furaha yako. Rebecca alimtazama mama yake na Mrs. Kikoti alimjibu, mimi ndo nimeandaa pati. Melissa ni binti yangu, hata wewe pia ni wa kwangu. Kila mmoja wenu ana umuhimu wake kwenye maisha yetu. Wow, asante mama. Nilikuwa na ndoto ya kufanya sherehe kubwa kweli. Ndoto yako imetimia, sababu sherehe ni kubwa kweli kweli. Hebu tuwahi bwana kuondoka. Alimpatia nguo Rebecca aliyekimbilia chooni na kwenda kubadilisha. Mdogo wako kichaa kweli kweli. Sasa hapa anamuogopa nani? Baada tu ya Rebecca kuingia ndani, mama yake aliziba mdomo wake huku akitoa machozi mfululizo. Penina alimfuata mama yake na kumkumbatia huku na yeye akilia. Rebecca alivaa vyema nguo yake na akiwa na furaha alitoka na kuwakuta watu wakimsubiria. Haya, twendeni. Ndizi yangu. Alifuata ndizi yake na kutoka nayo nje. Mama, kuwa na ujasiri, tutapita hili. Bado nazidi kutafuta dokta ambaye atakuwa mzuri nchi za nje. Tafadhali fanya tu haraka, sitaki kumpoteza yoyote tena kati yenu. Usijali. Then tunakukaribisha kwenye pati yangu leo, shemeji. Natumaini nitaiona sura yako nzuri iliyomvutia Melissa pamoja na matendo yako. Usijali, nitakuwa hapo mimi na familia yangu pia. Alafu itakuwa burudani. Alimsogelea karibu na kumnong'oneza. Hakikisha unakuja na ulinzi. Nani anajua, huenda nitakuulia hapo baada ya kupata ushahidi wa haya masaa machache. Alitoka kwenye sikio la Sabato na kumalizia. Hakikisha anakuwa pure wine chupa moja tu. Aliwapotezea hivyo na Manswiti alimuuliza kaka yake. Amekwambia nini huyu? Amenifurahisha sana. Nadhani kama ulivyosema, anapenda kuongea chochote na kwa muda wowote. Just imagine, ananiambia nisiende bure, niende na wine. Nilikwambia mimi, umejionea sasa wewe mwenyewe. Tukirudi ukumbini huku makofi mengi na mazito yalipigwa akimkaribisha Rebecca jukwaani. Jamani, nashukuru sana kwa uwepo wenu kwa siku ya leo. Hata kabla ya siku ya leo tunawashukuru sana kwa kuwa na sisi katika kipindi hiki kigumu. Kipindi hichi cha furaha. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kuzidi kutoa shukrani kwa familia yangu pamoja na ninyi. Na sasa nimekuwa dokta, yani naitwa Dr. Rebecca Kikoti. Natumaini mgonjwa wangu wa kwanza atakuwa wa akili, yani yule aliyehusika na mauaji ya D.I.GP Melissa. Hivyo cheers kwa ajili yake. Nitafurahia kumpokea na kumtibu. Penina alienda na kumnyang'anya mic. Tunashukuruni kwa kuja, tafadhali zidini kuenjoy. Unaona? Manswiti alimwambia ndugu yake. Alicheka tu Sabato kidogo. Samahani kidogo. Aliomba radhi baada ya kumuona mtu ambaye anamfahamu. Wewe ndio umemuua Melissa kwa kuwa alichoma moto kontena yako lenye madawa ya kulevya. Huyu nduguye mdogo hatakuacha salama. Usijali, kwa sababu akiingiza tupo yake kwenye biashara zangu kitamkuta kilichomkuta Melissa. Unadhani Manswiti atakuruhusu kwa hilo? Basi amwekee mala mbali na biashara zangu. Alijibu Sabato na kuondoka pale akimwacha baba yake. Ghafla tu Damu zilianza kumtoka puani. Ah, pumbavu. Nachukia hivi. Manswiti alimpatia kitambaa. Thank you, alijibu Rebecca na kuchukua kitambaa huku akizifuta damu zilizokuwa zikimtoka puani. Hebu tulia. Manswiti alichukua kitambaa na kuanza kumfutafuta. Vipi, kichwa kinakuuma? Ah, kiasi tu. Rebecca, dawa umetumia? Hujanywa dawa wewe? Mama, aliita Rebecca huku akimtazama mama yake aliyefika pale. Shika. Ah jamani, kila saa tu nakunywa dawa. Mrs. Kikoti alichukua kitambaa na kumkabidhi Manswiti dawa pamoja na maji, halafu akaondoka zake. Haya, shika. Hivi unaitwa nani tena? Shika, kunywa dawa. Okay. Rebecca aliweka dawa mdomoni na kuchukua maji, alimeza dawa. Baada ya kumaliza, alitoa ulimi nje. Ah, amna. Good girl, alijibu Manswiti na kuondoka akimwacha pale. Mambo Rebecca. Rebecca aliutizama mkono alioweza kumsalimia na mkono huo ndio ambao ulitoa nguo iliyomfunika dada yake na kuanza kumrekodi. Aligundua hilo kutokana na alama vidoti viwili vilivyoko mkononi mwake. Rebecca alitabasamu na kutizama sura ni ya nani. Salama. Manswiti akiwa anarudi baada ya kupeleka glasi ya maji, alimuona Rebecca akiwa na mwanaume yule bila kujua kwamba ndio mwandishi anajitaga Aknoun. Sherehe ilifana na baada ya masaa 3 walimaliza kila kitu. Jamani, Rebecca umemwona? Aliuliza Mrs. Kikoti. Yupo ndani kwake. Hayupo. Au kaenda na yule Manswiti? Maana anafuatana fuatana sio mchezo. Alafu kuna kitu nitaka kuongea juu ya hilo. Rebecca wetu hana muda mrefu sana, tukimwacha huyu kijana ampende, alafu ghafla haoni. Alafu kuna kitu nitaka kuzungumza juu ya hilo. Rebecca wetu hana muda mrefu, sasa tukimwacha huyu kijana ampende alafu ghafla akafa, huoni kama atabaki na kovu kama kaka yake? Manswiti anatambua kila kitu kuhusu Rebecca. Simu ya Rebecca iliita. Hello, washa TV. Alikimbilia ndani na kuwasha television. Chini alionekana mwandishi yule Aknoun akiwa amefungwa vyema mikono yake kwa nyuma pamoja na mdomo wake, huku akiwa uchi kabisa. Na sasa alianza kurekodiwa chumba chake kizima kilichokuwa na vitu vingi sana alivyowahi kuviposti, mafaili yakiwa mengi, kamera USB pamoja na memory card za kutosha. Ghafla tu ilisikika milio mingi ya risasi na video zikizidi kurekodi namna alivyokuwa akipigwa risasi miguuni. Alitikisika kisawasawa na miguu yake ilikatwa kwa kutumia risasi hadi kugawanyika. Baada ya hapo kamera ilirudishwa usoni mwake ambapo palionekana machozi ya kutosha huku jicho likiwa limemtoka kweli kweli. Sasa kamera iliwekwa sehemu moja tu na iliweza kurekodi mwili wake wote. Alipigwa risasi za paja moja hadi paja lenyewe nalo likasawazika. Baada ya hapo ilifuata sehemu ya tumboni na ilichakazwa haswa hadi kila kilichopo tumboni kikaonekana. Mwishoni alimalizia shingoni na kutawanisha kabisa kichwa na mwili wake. Baada ya hapo alipiga risasi kamera, kubeba flash moja na kuondoka zake. Yuko wapi Rebecca? Aliuliza Mrs. Kikoti ambaye alihisi kutaka kupata ukichaa. Rebecca aliingia ndani ya gari lake na kuondoka katika eneo lile la siri la mwandishi ambaye alijiita Aknoun baada ya kumaliza kumfanyia alichohisi anastahili. Njiani alipishana na askari walikuwa wakielekea eneo alilofanya tukio, kwani aliweza kuwapatia location. Nitawaua wote. Subiri uone dada. Yeyote aliyehusika na hili atakufuata huko uliko. Mpenzi msikilizaji, leo naomba tuishie hapa. Tukutane katika sehemu ya 3 ya mkasa huu ama simulizi hii iliyoandikwa na kutungwa naye Salma Ramadhani. Karibu Simulizi Club, ulikuwa nami Malkia kutoka hapa Simulizi Club, elimu na burudani. 0688 050331, hiyo ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nami.